Kuwatetea wananchi kuna nia mbili: kupeleka maendeleo na ndani ya bunge ambao bunge ndo limejaa wabunge wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi wasiopenda haki. Kwa hiyo kama wanafikiri wana uwezo wa kutuminya kule haki ya wananchi wetu ya kuwa na mwakilishi ndani ya bunge, wamekosea sana.
Haya, zile gari zinazoelekea Dar es Salaam Costa mbili zitaondoka tu baada ya wale mashoga barabarani kumaliza kushukuru.
Kikubwa sisi tunajipanga kwenda kuleta maendeleo ya kweli katika majimbo yetu na kuhakikisha tunawatumikia wananchi wetu.
Safari ya kwenda Dar es Salaam ama kurudi Dar es Salaam itaanza kwenda zile Costa mbili.
Lakini nimwambie kabisa Ndugai na kamati yake ya maadili na wabunge wa Chama cha Mapinduzi kamwe hawawezi kutuziba midomo.
Kwa hiyo tafadhali msikae mbali.
Kwanza kabisa ukiniuliza tamko la Spika Ndugai, yeye mwenyewe alishajipambanua ni spika wa aina gani tangu alipokuwa anashiriki kwenye kura za maoni kwenye chama chake, alimpiga mgombea mwenzie, nadhani mliona. Ni spika ambaye hawezi kuvumilia hasira zake. Yaani yeye kama baba anaongoza mapambano, anashindwa kuongoza vizuri. Sasa sisi tunachotaka tu kumwambia kwamba leo hii kuna watu tunawaenzi wamezikwa kihistoria kama Ndesamburo. Yeye anatakiwa atafakari kwa kina. Kwanza, viatu vya sita vinamtosha, lakini pili, atakapomaliza safari yake hapa duniani atabaki na heshima kama ambavyo leo hii mzee Ndesamburo amebaki nayo. Kikubwa yeye anapaswa kusimamia haki. Huwezi kusema uko pale mbele usikii sauti za wabunge wengine, lakini ya Mheshimiwa Halima Mdee umeisikia. Nasikia pia ametaja na wabunge wengine wa upinzani. Hatuwezi tukavumilia kuwa na viongozi wenye maamuzi ya double standard katika taifa letu, na hayo maamuzi hayo kamwe hayawezi kutuvunja moyo wa kutafuta demokrasia ya kweli ndani ya bunge tukufu. Kichekesho ambacho hakijawahi kutokea. Mimi kwa upande wa upinzani, kama yupo Tundu Lissu, mimi ndo nakuwa chief whip kama ambavyo anavyomheshimu Jenista Mhagama. Mimi nilichofanya ni kuokoa vurugu isitokee kutokana na matusi wabunge wangu waliokuwa kitukanwa na wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kuambia tutoke nje, tutulize hasira and then jioni turudi tuibane serikali, na kama tulivyofanya, wameibana serikali kupitia James Millya na mpaka kulazimika kuundwa kwa kamati teule kwenda kuchunguza uhalali wa madini ya Tanzanite.
Tunafanya nini baada ya hapa? Sina wanasiasa, kazi ziko nyingi. Kuna kazi zangu binafsi kama mbunge wa Kawe. Kwa hiyo utumishi wangu kwa wananchi unaendelea kama kawaida, kama ambavyo wanafanya nikiwa niko nje ya bunge. Lakini nadhani tunapata fursa ya kwenda maeneo mengine kwa mantiki ya kwamba sisi ni viongozi wa chama taifa, lakini vile ni wabunge. Kwa hiyo tutaenda kufanya kazi za uenezi wa chama kwa kushirikiana na wabunge wengine, lakini kikubwa kama ambavyo alivyotangulia kusema Mheshimiwa Bulaya, tunataka ifike muda spika wa bunge na wabunge wake wa CCM waone kwamba sio tena utamaduni sahihi kufukuza wabunge kwa sababu mnadhani mna mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa kama mnavyofahamu, tulishafukuzwa mikutano miwili, wengine mikutano mitatu, tukarudi, hatukwenda mahakamani. Lakini nadhani it's high time sasa kwenda mahakamani. Sasa mahakama iangalie utaratibu mzima uliotumika, kama umeendana na taratibu za kikanuni za bunge, imeendana na sheria za nchi hii, kisha iamue, kwa sababu kama spika anaweza kusema maneno bungeni kwamba hata kama wakienda mahakamani, mahakama chochote itakachoamua mimi nitasimamia pale ninaposimama, manake ni mtu anayejishtukia. Yaani anajua kuna kitu amekifanya, lakini kwa sababu ana akili zinazomtosha yeye, anafikiria anaweza aka intimidate system. Sasa sisi tunaamini kwamba mahakama ni huru, ina mamlaka ya kisheria kutafsiri sheria na kutoa haki kwa mtu yote ambaye ananyimwa haki na upande wa serikali na upande wa muhimili wa bunge, kimbilio pekee ni mahakama. Kwa naamini mahakama through judicial review wataangalia facts, alafu uamuzi utatoka ambao uamuzi utasaidia kuweka msingi, sababu mmesikia kwamba polisi wale wote wameondolewa, wameletwa polisi wapya. Kwa nini hawakumshughulikia Mnyika ipasavyo? Lakini kwa mtu yote aliona ile clip aliona ni udhalilishaji wa kiwango cha hali ya juu ambao Mnyika aliupata. Lakini Ndugai anasema ule udhalilishaji haujatosha. Sasa tafsiri ni kwamba hao askari wanaoletwa ni vikosi maalum ama vya kuua ama vya kujeruhi, kwa sababu watu waoni bunge live na chochote ambacho kinatokea kule, kwanza wana edit kupitia Bunge TV wanatoa nje. Kwa kumbe wataleta maaskari sasa waweze kuwadhalilisha ama kuwajeruhi ama kuwapa ulemavu ama kuwaua wabunge wale ambao wanasimamia ukweli. Sasa kabla hatujafika huko, lazima mahakama iplay role yake ili whoever atakayekalia kiti, iwe Ndugai, awe wenye viti wake, awe naibu spika, ajue kwamba zaidi ya wao kuna mhimili mwingine ambao unatakiwa uangalie ili kufanya checks and balance.
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza ndo kwanza unaniambia nasikia sikia tu, kwa sababu mimi nilitoka kweli siku ile, lakini kwa sababu msiba mzito uliotupata na tulikwisha panga kwamba tunaondoka tunakuja kwenye msiba huu ambao umetufika. Sasa kama nimepewa onyo kali au nini, ndo kwanza nakusikia wewe. Kwa hiyo labda nitakaporudi bungeni ndo wataniambia, lakini mimi sijui chochote kinachoendelea bungeni. Natarajia kuwepo hapa mpaka kesho, ndo natarajia kuondoka kwenda Dodoma. Mimi kama kiongozi, haya maamuzi kwa kweli kwanza tumeyazoea, hasa kwenye hii kambi ya upinzani. Miaka yote tangu bunge la tano lilianza, viongozi wa bunge mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameondolewa bungeni, lakini tunaona wazi kwamba bunge linavyoendeshwa kwa kweli ni kizungumkuti. Mpaka sasa hatujajua, lakini kwa sababu mambo haya yanayofanyika bungeni na sasa hivi ndio maana walizima matangazo live kwa wananchi, na wananchi wangetusaidia zaidi, kwa sababu wanaoleta fujo bungeni wako wengi. Wa CCM wanaleta fujo, wanatoa kashfa mbaya, lakini unakuta kwamba kiti cha spika hakitoi adhabu yoyote.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa hiyo unakuta kwamba mzani umelalia sana huku Chadema, lakini sisi tunaona haya ni changamoto, ni mapambano, lakini lawama zote zinakuja kwa Watanzania kutotuchagua wabunge wengi wa upinzani kwenda bungeni, ili wale wanapofanya maamuzi yao tunakuwa tuko labda robo tatu ama nusu kwa nusu, kwa hiyo wanashindwa kwenda kwenye maamuzi moja kwa moja.
Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Kwa hiyo bado Watanzania tunawasii, wana kazi kubwa ya kuingiza wabunge wengi wa upinzani bungeni ili bunge sasa liwe na mzani unaolingana. Kwa sababu tumeona hata mabunge ya wenzetu ya nchi za nje, Afrika Kusini, kama wale wabunge wa kile chama cha Malema walisema wazi kwamba rais ni mwizi, mwizi wa kimataifa, lakini hatujaona wabunge wakapewa adhabu.
Kwa kuwa nawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti.
Sana sana spika alikuwa anawabembeleza na mambo mengine yakawa yanaendelea kama kawaida.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika wakuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kwa sababu sisi kama upinzani hatuwezi kuishangilia serikali, ni wajibu wake kuyatumikia wananchi. Kwa hiyo bado hoja zetu kama watazichukua ndio hizo wanaenda kuzifanyia kazi, lakini utekelezaji wake unakuwa mdogo sana. Kwa hiyo tunaona ni changamoto za kibunge tukiwa kama wapinzani, lakini bado tunaendelea na tunamuomba Mwenyezi Mungu, lakini Watanzania walione hili kwamba tunaonewa.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana.